Sawa basi, karibu sana Bi Stella Shao.
Asante sana.
Tuingie straight kwenye topic. Nimeipenda sana kwa sababu kama Waafrika, niseme hata Watanzania, kama Waafrika umeelewa, kwanza nchi zetu zimejaa sana vituo vingi vya kulelea watoto.
Sana.
Yaani kitu kimoja kinatuunganisha kama wa nchi za Afrika, umeelewa? Lakini sisi hao hao Waafrika ndio wale ambao tuna utamaduni wa kwamba tunaleana jamii kwa jamii. Maanake ni kwamba tuna ndugu, tuna dada, yani nyumbani kwako kuna mtoto wa dada, sijui kuna mtoto wa ndugu, sijui kuna mtoto wa bibi, sijui yani kuna watu. Yani nadra sana unakuta familia tu ambayo kuna mama, baba na watoto. Lazima kutakuwa kuna ndugu wa fulani ambaye sijui alifariki na mlea na mfanya hivi na hivi. Sawa? Hiyo pia tunayo. Sasa kama ndio hivyo, mbona bado tuna vituo vingi vya watoto? Kama kweli tulikuwa tunaleana, kwa sababu kila mtoto pale ambaye yupo kwenye nyumba ya, au kituo cha kulelea watoto ana familia, ila tu hawajajitokeza. Hakuna mmoja pale ambao ni uyoga. Kuna mmoja ambaye ana familia na, lakini kwa hivyo kila mmoja angefanya vile. Hiyo tuanze hapo kabla tuenda kwenye sasa ile kuasili kama mtoto ambao humjui ana ndugu ama hana ndugu. Tuendelee. Karibu sana.
Okay, asante sana. Ni kweli kwenye vituo vya watoto wadogo kuna tunasema ni vituo vya kulelea watoto.
Ndio.
Hatusemi tena sasa hivi ni vituo vya watoto yatima, tunasema ni vya kulelea watoto.
Ah, okay.
Sasa tunasema kwa kweli kuna watoto wapo kwenye vile vituo na tunajua wazi kwamba watoto wanaoingia kule sio watoto ambao wote wana wazazi. Na kuna wengine wana wazazi, kuna wengine hawana wazazi. Unakuta ni yatima. Unakuta walishatelekezwa, walishaachwa na wazazi wao, saa nyingine wazazi wao walishafariki. Kwa hiyo unakuta ndio wanatunzwa kule hao yatima. Au saa nyingine unakuta kuna watoto ambao wamepitia hali ngumu za kimaisha. Mfano ndo kama hao watoto wametelekezwa na wazazi wao. Mfano kuna wengine wamefanyiwa ukatili.
Ndio.
Mtoto aliyefanyiwa ukatili saa nyingine unakuta ukatili huko ndani ya familia. Hatuwezi tukasema kwamba yule mtoto tukamwacha pale ndani ya familia.
Ndio.
Ni lazima tutamtoa, tutamweka sehemu salama ambapo ndo kwenye makao, alafu baadaye tutakuja sasa tukaangalie ili yule mtoto aweze kupatiwa haki zake. Ukiangalia mtoto aliyebakwa ndani ya familia au aliyelawitiwa ndani ya familia au aliyepigwa sana ndani ya familia, huwezi wakati unamsaidia kuweza kupata haki zake, huwezi kumsaidia wakati yupo ndani ya familia. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi yule mtoto tumweke pembeni kwanza, na ndio maana umeona kuna ongezeko la hao watoto wa kwenye makao kule. Maana makao ndio yanaongezeka kutokana na uhitaji pia, japokuwa sio kipaumbele cha serikali makao kuongezeka. Na ndio maana serikali kama serikali yenyewe haina kipaumbele cha makao. Kipaumbele cha serikali ni mtoto kulelewa kwenye familia.
Ndio.
Ndio.
Na sasa turudi, nimekuelewa mpaka hapo, lakini kimaanisha familia simaanishi hata kama pale ambapo amepata mateso, kuna ndugu wengine ambao anaweza labda kwenda. Manangu ndio hiyo nilikuwa nataka mwisho wa siku waingie kwenye familia, wasikae kwenye makao ya vituo vya kulelea watoto. Sasa swali langu kuu ni kwamba wengi wamesema watu wazima ambao mimi nawafahamu wawili walijaribu sana miaka ya nyuma kujaribu kuasili watoto, umeelewa? Yani kuadopt watoto, ila walikutana na changamoto kubwa sana kwenye, naweza kusema neno la Kiingereza bureaucracy, au sijui naweza kusema kwa neno gani la Kiswahili, mlolongo wa mambo ambayo inahitajika ili unaweza kumwadopt mtoto, na hawa ni Watanzania wala
Mlolongo.
Sio ukiritimba.
sio watu.
Mlolongo. Bureaucracy ni mlolongo unakuwa
Okay. Umeelewa, kwani mlolongo mrefu ambao inaleta mikwamo mingi, umenielewa? Kwa hivyo kwanza unataka sijui muangalie yule mtoto akiwa kwenye nyumba na sikumbuki ilikuwa oda gani, lakini kwanza sijui unataka kumwangalia akiwa pale kwa mwaka mzima. Sijui mwingine mwaka mmoja sio unataka kumletea malezi au unatoa malezi pale, pesa au bidhaa na nini akiwa pale kwa mwaka mzima. Baada hapo anasema hauwezi kumwasi mtoto kama hujaolewa ama yani kwa mwanamke kama hujaolewa, yani huwezi hata tu hatukubali single parenting. Alafu nyingine sijui wa dini gani. Yani huwa kuna mambo mengi ambayo tukasema jamani, sio jaribu kumtoa yule mtoto tumpatie mapenzi tu, umenifahamu eh? Na naelewa baada ya kumchukua kwamba social work lazima pia nyewe ustawi wa jamii lazima pia mnamfuatilia mtoto, nafikiri sijui kama miaka moja miaka miwili ndani ya hiyo nyumba ambao yupo kabla hajaingia kwenu kabisa, lazima anakuja hapo sijui nafikiri weekend au mara moja kwa mwezi sijui, yani vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikawa mlolongo mrefu mkubwa, mwisho wengi walikata tamaa nusu.
Bureaucracy ni urasimu.
Urasimu.
Hiyo,
Mimi nayo mbishi.
Okay.
asante. Tuendelee.
Okay, sasa kwanza kabisa tufahamu kwamba tunasemaga makao kwanza ni sehemu ya mwisho ya kulelea mtoto.
Sawa.
Yaani tunatumia kama last resort. Yaani umefanya vyote vimeshindikana, ndio mtoto anaruhusiwa kukaa kwenye makao. Na ndio maana serikali iliona kuna uhitaji ikaweka malezi mbadala mbalimbali. Ikaweka malezi mbadala hiyo ya kwenye familia, tunasema kinship care.
Kuna malezi ya watu wa kuaminika, kuna mtu wa kuaminika anafuata naye, kuna utaratibu anakuwa anapewa hata mtoto wa kulea na yeye, lakini kwa kipindi kifupi. Na kuna malezi ya tuseme hayo ya makao yenyewe, na kuna tunasema sasa na ile adoption au kuna hiyo foster care tunasema. Sasa ile makao ni hizi nyingine zote zimeshindikana. Kwa hiyo ukimuona mtoto yuko pale kwenye makao, ujue imeshindikana pande zote. Imeshindikana kwa namna yoyote ile ndio tunampeleka mtoto pale.
Mimi sijai kufuatwa na mtoto kuniambia kanaweza kufoster care mtoto yote.
Lakini
Sijai kufuatwa na mtoto
By the way, foster care tunajua kwenye nchi zingine, tunaona kwenye movies na nini na nini.
Yes, unafuatwa unaambiwa mimi sijai kufuatwa na mtoto mwingine sijui nipatiwe kinship.
Na tunajua ni familia ambayo ina labda wazazi wote na wana uimara, yani kwa ajili ya uimara, wana mapenzi na nini na nini. Alafu nadhani kuna fomu zote wanajaza, alafu serikali sasa ikipata wale watoto wanakuwa wanawapelekea, lakini wanakuwa wanalipwa kila mwezi kwa ajili ya kutekea wale watoto. Je, kwa hapa Tanzania hiyo ipo?
Malezi, yes.
Na kama ipo, process ni ipi?
Okay, mchakato umetofautiana. Na nikisema umetofautiana ina maana nimesema kwanza kuna malezi mbadala mbalimbali. Tunapokuja kuasili, kuasili ni aina mojawapo ya malezi mbadala ambayo yenyewe sasa kuasili ni hatua mpaka ufike mahakamani. Mahakama inaenda kukabidhi mtoto kabisa. Lakini inaanzia huku chini kabisa. Kuna vingi sana wananchi wanasikia lakini sio uhalisia. Hata vingine hapo umeniambia kwamba kuna sijui mara nikiwa peke yangu siwezi kuadopt mara nini. Unakuta ni sio uhalisia ulivyo. Na ni wananchi wanajua hivyo. Lakini uhalisia ni kwamba kila Mtanzania kwanza ana haki ya kuadopt au amefikisha miaka 25, ili mradi mtoto anayemfanyia adoption au anayemwasili au yeye amemzidi miaka 21.
Okay.
Ana adopt kila Mtanzania. Na Mtanzania na mgeni, yani mtu wa nchi nyingine yule anaweza anaruhusiwa kuadopt pia, lakini awe amekaa Tanzania kwa miaka 2.5 mpaka 3 mfululizo. Inaweza ikawa ni couple, yani mtu na mme wenye ndoa, inaweza ikawa ni mtu binafsi tu hajaolewa au hajaoa. Kwa hiyo sio kwamba ni mpaka wao wawili, hapana. Mtu yeyote anaweza kufanya hiyo adoption mradi apate zile process za kuadopt.
Na inachukua muda gani?
Adoption ina michakato au kuasili kuna michakato mingi sana kuanzia pale mwanzo kabisa ambako unaanza kuomba. Wewe kama wewe unaanza kuomba na unamuomba kamishna kwa kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri husika, utaomba kwamba naomba ni kuadopt mtoto au kuasili mtoto. Lakini baada ya kuomba sasa utajibiwa kwamba umekubaliwa. Lakini unapokuwa umefika pia zile ofisi za ustawi wa jamii, kwa sababu afisa ustawi wa jamii anafanya kwa niaba ya kamishna wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo utakapofika pale, afisa ustawi wa jamii atakupa utaratibu wote na atakueleza madhara na faida za kuadopt. Hata kuna mara nyingi ni faida. Kwa hiyo atakueleza kila kitu. Baada ya pale sasa utaamua nifanye au nisifanye. Na ukija kufanya pale sasa utaomba. Ukishaomba, afisa ustawi ataenda kukutembelea nyumbani kwako, kufanya tathmini ya mazingira, kuangalia je, mazingira kweli ni rafiki, huyu ataweza kumlea kweli mtoto au tena tutamleta mtoto kwenye mazingira tena hatarishi zaidi. Atafanya uchunguzi wake, ataonana na familia. Familia unakuta ndugu wa ile familia. Kuna wengine wana adopt, unakuta tayari wana familia. Ana mwenzake au ana watoto wengine. Kwa hiyo lazima na wale watoto pia wakubali kwamba tumekubali mgeni aingie kwenye familia yetu, kwa sababu wasije wakamtesa pia.
Wasije wakamtesa. Au
Licha ya kumtesa, yani yule mtoto anapoingia pale, tukumbuke kwamba tunahamisha haki ya malezi kutoka kwenye mzazi wa kibiolojia tunapeleka kwa mzazi mwingine kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtoto anapohama, anahama na haki zote.
Sawa sawa.
Anapofika kwenye familia ile anayoasiliwa sasa pale, kama mpaka jina anaweza kumbadilisha, akampa jina la kwake kama alikuwa hana jina.
Hadi jina la ukoo.
Kama alikuwa hana jina tayari. Sababu kuna wengine wanaadoptiwa wameshakuwa na majina. Unakuta kwenye makao lakini alishakuwa na jina.
Jina, ndio.
Lakini anakuja anapofika pale unakuta zile haki zote anapaswa kupewa kama mtoto aliyezaliwa kwenye hiyo familia. Ina maana kwamba hana tofauti na mtoto wako uliomzaa wewe. Kwa hiyo akifika kama ni kurithi Naye anarithi kama mtoto wako.
Sawa sawa.
Unaona?
Hakujibu, unajua kuhusu foster care. Unajua imeruka hiyo.
Yeah.
Tumeiruka.
Tutaenda foster care ndio hii inaanzia. Yaani foster care tunasema ni malezi mbadala yote.
Okay.
Foster care tunasema ni malezi mbadala. Sasa kwa hiyo tunapoanzia pale sasa ndo unaenda mchakato wakishafanya ule kuasesi kwamba kufanya tathmini kwamba wanaweza kulea na nini, baadaye wanatuma maombi Dodoma. Sasa ule mchakato wa afisa ustawi tu kukusanya zile document, kwa sababu kuna document nyingi sana atazitaka kwako. Kuna mashahidi, atachukua barua za udhamini, ataenda kwa mtaani kutembea kule kwako, ataangalia tafuta viongozi wa serikali za mitaa, atawatafuta bwana afya, siku kituo cha polisi kuangalia kama wewe sio hamna ukatili wote umetokea kwenu pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana atafanya tathmini wakati anazunguka pale, wakati amekuja pale kwenye ile familia yako. Ina maana atafanya mpaka kwa majirani, mpaka yes.
Hapo kuna malipo?
Hakuna malipo yoyote.
Yote ni bure.
Yote ni bure.
Okay.
Kwa hiyo akimaliza pale sasa ni ndani hiyo anatakiwa afanye ndani ya siku 60. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Mimi muombaji au afisa ustawi?
Afisa ustawi wa jamii atafanya ndani ya siku 60 akiwa na zile document, akiangalia kukusanya document na kufanya kuandaa zile document kutoka kwako wewe.
Okay. Samahani hapo. Huyo mtoto unakuwa labda nimeweza kuwa nimemchagua, labda nimeenda kwenye kituo fulani nikampenda, nikaona kuna mtoto mchanga mzuri hivi, alafu moyo wangu nikaguswa na mtoto au ustawi ukaconnect, au unakuwa ustawi wa jamii ananiambia tu atatafuta tu mtoto yoyote, au pia kuna ile set ya umri unatafuta.
Mka connect.
Kwa sababu naweza kusema mimi nataka kabisa alizaliwa mchanga, nimeenda fulani nikakuta, au sijaenda, au kuna hizo rules na regulations.
Yes, unapoomba hayo malezi ya kambo, lazima kwenye barua yako ya maombi utaandika unataka mtoto wa kike na umri au wa kiume na umri, lazima utataja jinsi na umri, lazima utaje. Nataka huyu mtoto labda kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja wa kiume, utataja hivyo. Lakini hauruhusiwi kumchagua ule mtoto mpaka ule mchakato wa kwanza. Mna maana mchakato wa kwanza, akishamaliza mchakato wa kwanza atatuma zile dokumenti zote Dodoma kwa kamishna. Kwa hiyo kamishna ataangalia sasa, naye umeshachunguzwa na afisa ustawi hatua ya kwanza.
Kwa umeshachunguzwa sasa. Okay.
Atazituma Dodoma. Akishazituma Dodoma, kamishna naye ataangalia zile dokumenti kama ataridhishwa nazo na vyote vilivyoko pale, akiridhika navyo yeye atatoa, atakuruhusu kwenda kumtambua mtoto kwenye makao yoyote, labda Dar es Salaam au kwenda kuchagua sasa.
Kwenda kuchagua
Anaweza kukuambia, kipindi cha nyuma walikuwa wanasema labda Dar es Salaam au Arusha au wapi, sasa hivi wanasema Tanzania.
nzima.
Wewe nenda tu katafute. Kwa sababu ilionekana kipindi kile wanasema kachague Dar es Salaam, unaweza ukazunguka Dar es Salaam nzima usipate mtoto. Kwa hiyo sasa hivi wanasema tunaenda katafute popote Tanzania.
Na mabarua zako sasa.
Na barua zako unazo. Kwa hiyo ukifika kwenye makao ya watoto, utafika tu utaonyesha ile barua. Kwa hiyo wataangalia kwamba anataka mtoto wa kike wa umri fulani. Yale makao ya watoto wanaweza kukwambia huyu mtoto tunaye au hatuna.
Sawa sawa.
Lakini hauruhusiwi kuchagua mtoto kabla hujapewa ile barua. Ni mpaka upewe ile barua afu ndo unaenda kuchagua mtoto sasa.
Mimi narudi huku kwenye foster care.
Sawa sawa. Alafu baada ya hapo
Baby.
Ila humchukui.
inatokea nini?
Pale unamtambua tu unamwacha.
Subiri, baada ya hapo. Okay.
Ukishamwacha sasa kuna taratibu nyingine ambazo ukishamtambua afisa ustawi wa jamii tena unakuwa naye, sio kama unaenda peke yako hata kumtambua, unaenda na afisa ustawi wa jamii. Hauendi peke yako. Kwa hiyo afisa ustawi wa jamii tena atakuandikia barua polisi, kituo alicho nani, kituo cha polisi alicho ripotiwa huyu mtoto.
Tokeo huyo mtoto. Sawa.
Kwamba je, labda kuna ndugu alijitokeza au mtu yote alijitokeza kwenda kumuulizia huyu mtoto. Kwa hiyo kile kituo cha polisi na wenyewe watafanya uchunguzi, alafu watajibu barua. Ina maana afisa ustawi wa manispaa ndo ataandika ile barua kuomba polisi waseme, je, yule mtoto yuko free kwa ajili ya kufanyiwa adoption? Kwa hiyo yule atasema kwamba huyu yuko free. Kama hayuko free utatafuta mwingine. Kama anaruhusiwa basi kuanzia pale watakupa document, barua na wenyewe kuonyesha kwamba yule mtoto hana shida. Kwa afisa ustawi wa jamii tena ataandaa document hiyo pamoja na form pamoja na ile ripoti ya polisi ile ataituma tena Dodoma. Kwa hiyo akiituma Dodoma sasa ndo itakuja sasa document nyingine, barua nyingine ya kukuruhusu wewe ukamchukue yule mtoto. Sasa ukishamchukua yule mtoto pale utaanza kumlea, lakini atakuwa chini ya uangalizi tena, kwa sababu hapo adoption haijakamilika. Hiyo ni foster care yote hiyo.
Okay.
Adoption hapo haijaanza.
Okay.
Hiyo ni foster care.
Ama foster care kwa Kiswahili ni nini?
Malezi mbadala.
Okay.
Kwa hiyo yenyewe ina baada ya pale sasa umeshatuma kule ukaambiwa ukamchague mtoto. Ukishamchagua yule mtoto sasa afisa ustawi atakuwa anakuangalia. Sio umeshamchukua.
Afisa Ustawi anakuja kukutembelea. Kama Mtoto umemchukua chini ya miaka 2, baada ya wiki 2 tu Afisa Ustawi utamwona nyumbani kwako amekuja kufanyia tena uchunguzi.
Sawa sawa.
Kama Mtoto ni zaidi ya miaka 2, Afisa Ustawi atakuja baada ya mwezi kuja kuangalia Mtoto wako, huyo Mtoto ambao umemfanyia na unataka kumwasili. Kwa hiyo atakapokuja pale, lakini kama amepata skendo yoyote kabla, anaweza akaja muda wowote. Lakini kama hamna shida yoyote, chini ya miaka 2 anakuja baada ya wiki 2.
Kila baada ya wiki 2.
Anakuja kumwangalia ya miwili, yes.
Kwa Mtoto chini ya miaka 2 anakuja.
Anakuja baada ya wiki 2 tu atakuja kuanza kumtembelea ule Mtoto. Kuangalia anaendeleaje.
Sawa sawa.
Na baada hapo kila baada ya wiki 2, kila baada ya wiki 2. Okay.
Lakini akiwa na miaka 2 kuendelea atakuja baada ya mwezi. Akiona hakuna shida atakuja baada ya miezi 2. Kwa hiyo ikifika miezi 6 sasa anakuandikia ripoti sasa kutokana na namna alivyoona malezi ya yule Mtoto yalivyoenda, ni mazuri, hana shida. Alafu atachukua mpaka na kadi ya kliniki, ataambatanisha na ile taarifa ambayo ataiandika tena ya kwako. Ataituma tena kwa Kamishna. Akiituma kwa Kamishna, Kamishna sasa ndo atamruhusu, atakuruhusu sasa wewe kwa barua kwenda kufanya adoption.
Ehe, na hiyo inaanza vipi sasa?
Hiyo adoption sasa yenyewe.
Ngoja ngoja. Hii process nzima ambayo umetaja huwa inachukua takriban miezi mingapi?
Sasa hii kawaida ni kama nilivyosema kwamba ya kwanza ile Afisa Ustawi mwenyewe kushika document ni miezi 2. Alafu ya Kamishna ni miezi 3.
Hiyo miezi mitano.
Yenyewe sasa yeye ni miezi 3. Sasa baada ya hapo sasa ndo tunakuja kuingia mahakamani sasa ndo adoption yenyewe.
Kwa hiyo tuseme takriban miezi 6 7 hivi.
Lakini sasa pale huwa
Ule afisa ustawi wa jamii amekuja amekuangalia kwa miezi 6 ndo ameandika ripoti yako.
hiyo sasa yes, kuna miezi
Kabla
Kwa hivyo
6
ya kwa hiyo ni mwaka.
hiyo ni karibu mwaka.
ni kabla adoption.
Mwaka. Yeah.
Ni mwaka huo.
Lakini sasa mara nyingi inategemea. Kuna muda mwingine unaweza ukashangaa ni miezi 3 lakini sio miezi 3. Wakafanya haraka zaidi.
Okay.
Ile wameweka tu yani ni muda at least iwe ni miezi 3, lakini hata Afisa Ustawi wa jamii hawezi kukaa na document miezi 2. Ina maana kwamba anaweza kafanya hata wiki 2 3.
So inategemea pia na workload yenu maofisini pia.
Na pia yes, inategemea pia na Afisa Ustawi ana kazi zake alizonazo.
Twende mahakamani.
Mahakamani sasa kule anaingia Mwanasheria pamoja na Afisa Ustawi ambaye ameteuliwa rasmi kwa ajili ya kuingia mahakamani. Ambaye adoption sasa, adoption tukumbuke kuna adoption za aina hizi mbili. Kuna open adoption na closed adoption. Tunasema open adoption ni ile ya ndugu kwa ndugu. Mfano wewe unamchukua Mtoto wa dada, unamchukua Mtoto wa nani, unalea. Ina process za kisheria kabisa. Lakini wengi hatufanyi, tunachukua tumlete.
Lakini wengi hatufanyi. Yes. Hapa kuna mtu ametumia message ameniambia anamsomesha Mtoto wa kaka yake. Lakini wanaishi sasa ni mjomba, ni mjomba.
Lakini tukumbuke sasa nani closed adoption ndio ile ambayo ni ya sio ndugu.
Ndio.
Oh.
Sasa ile closed adoption ile ambayo sio ya ndugu, ile ni mpaka mahakama kuu, inafanyikia mahakama kuu.
Yeah.
Lakini ile nani open adoption inafanyikia hata mahakama za wilaya.
Kurahisisha kwa sababu ni ndugu wa damu.
Ni ndugu, inakuwa ni ndugu kwa ndugu, kwa hiyo ile ni ndugu baki kabisa, yani hamna ile haina undugu kabisa ile. Inaishia mahakama kuu. Lazima kwenda mahakama kuu. Na kule Mwanasheria sasa ndo pale ambako anaanza kuhudhuria sasa na yeye.
Narudia swali langu. Hapo tumelipa?
Hapa hapo hatujalipa.
Hapo tuko bure. Haya.
Bure kabisa.
Mahakamani tunalipa?
Sasa tunapoenda mahakamani, changamoto kubwa inakuja kwa wanasheria.
Ndio.
Kwa sababu pale ndio kuna Afisa Ustawi ana part yake ya kuplay, ana sehemu yake ya kufanyia kazi, na kuna Mwanasheria naye ana nafasi yake ya kufanyia kazi. Sasa Mwanasheria yeye mnaenda sasa kubagain wenyewe. Yaani mnaelewana kwamba ni shilingi ngapi. Sasa mahali ambako tunakuja kuonekana kwamba hii kuasili ni gharama ni pale mahakamani ambako wanasheria wanapokuwa mnaelewana bei. Kuna Mwanasheria mwingine anaweza kukwambia milioni, Mwanasheria mwingine anakuambia milioni na nusu.
Mbona haina bei rasmi kutoka serikali?
Haina bei kwa sababu kwanza serikali imechukulia kwamba ni kitendo cha bure.
Sawa, sasa mbona tunalipishwa?
Hii ni unajua wanasheria wale si binafsi, watu binafsi. Na ndio maana tunaomba, tunatamani sana hata hawa wanani hawa wanasheria hawa ambao wa kujitegemea ambao wameanzisha vyama mbalimbali ya mashirika mbalimbali kama WiLDAF, WILAC, wangejiingiza kule ingesaidia sana.
Wanasheria wa serikali.
Kwa sababu yes, wangeingia kule ingesaidia kwa sababu ingeokoa hizi gharama ambazo Zina, yani watu wanatoa kule.
Asante.
Watu wengine ukishamwambia tu kwamba ukifika mahakamani kuna gharama, saa nyingine anarudi nyuma. Anasema mimi, au saa nyingine anaenda akifikia anaenda anashangaa anafika mahakamani, mbona uliniambia bure? Alafu akifika mahakamani kule Mwanasheria anamwambia kuna fedha, anaanza sasa yeye mwenyewe kukata tamaa, saa nyingine anaweza akaachia pale pale. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Unahisi mpaka watu wao wanalalamika kuwa process ya kuwasili inachukua muda mrefu sana, mojawapo itakuwa ni shida ni hii hapo mahakamani, kwa sababu wengine wanasema mpaka miaka 2 sometimes.
Mahakamani pia pale kuna mchakato na huwa inategemea na wenyewe pale. Kumbuka pale sasa na kwenyewe unaweza ukafika labda saa nyingine ukaahirishwa au ikatokea chochote pale, na Mwanasheria naye yule ana process zake ndefu sana.
Ndio.
Kumbuka Afisa Ustawi yeye pale ana kazi kubwa sana. Yeye kazi yake labda ni kwenda kufanya uchunguzi tena upya, kwenda kuandika ripoti tena.
Muda huu wote mtoto wetu anaishi wapi?
Anaishi na aliyemwasili sasa, yule anayetaka kumwasili.
Na nani?
Si wewe hapo ambaye alisha baada ya ile miezi 6 ya kuchekiwa, alafu ndo mnaanza
Na mimi sasa. Ah, okay. Ya, ndo nilikuwa nataka kujua labda ukifika mahakamani labda anarudishwa labda nini.
Alafu RITA wanaenda saa ngapi?
Hapana, hapana. RITA wanaenda mwishoni kabisa baada ya kumaliza ile process ya mahakamani.
Mahakamani nini ndio inakuwa kikubwa pale zaidi licha ya fedha?
Mahakamani ni swala zima la unajua ile ni kama kesi fulani ndio wanafungua pale. Kwa hiyo wanapofungua ile kesi ina maana kwamba inasomwa kabisa pale. Kwa hiyo yule anakuwa kama vile na yeye anasimama kwenye ile kesi sasa mpaka ije itangazwe kabisa kwamba adoption order inatolewa kwa huyu mama. Na pia sasa ndio maana nikamwambia Afisa Ustawi unakuta naye anaenda kufanya ule uchunguzi tena na anasubmit taarifa, anakusanya taarifa kwa nani kwenye mahakama.
Kuna mdau
Kwa hiyo anakusanya taarifa tena uchunguzi, je, yale Afisa Ustawi wa wilaya aliyoyafanya ni sahihi? Kwa hiyo tena naye anaiandikia mahakama taarifa ambayo hiyo taarifa sasa inakuwa ni asiri ambayo inakuwa kule mahakamani, ambayo itamsaidia sana pia jaji pia kutoa maamuzi. Aidha ampe, atoe ile adoption order kwa yule mhusika aliyeomba.
Stella, kuna mdau anauliza hakuna wanasheria wa serikali ili iwe free?
Yeah.
Wanasheria wa serikali wapo, lakini hawasimami kwenye hiyo nani. Mara nyingi ni wanasheria binafsi ndio wanasimama.
Kwa nini hawasimami wakati wao ndio serikali wanatakiwa kutetea haki ya hawa watoto, kwa sababu watoto wote wako chini ya serikali?
Yaani kwamba kwanza tutambue kwamba wanasheria wa serikali ni wachache sana. Na hao ndio wanaosimama kwenye kesi zote mahakamani. Kwa hata saa nyingine unakuta saa nyingine kesi zinaweza zika delay kule mahakamani ni kwa sababu tu wanasheria unakuta saa nyingine ana majukumu mengi.
Ni wachache.
Huyo huyo atafanya wilaya, mahakama ya wilaya, huyo huyo saa nyingine mahakama ya rufani inahitajika, huyo mahakama kuu anahitajika saa nyingine.
Turudi, tumepata adoption order. Kinachofuata?
Bado dakika 2.
Ndio atarudi sasa kwa RITA kule. Sasa atakuwa na tayari na ule uhalali sasa wa kupewa hata cheti cha kuzaliwa.
Baada hapo mnaendelea na maisha mtoto.
Baada hapo mnaenda kuendelea maisha, lakini sasa kumbuka yule Afisa Ustawi atakuwa anaendelea kumfuatilia pia.
Of course.
Yule wa mahakamani ataendelea kumfuatilia pia. Lakini pale ndio process imeisha.
Lakini mngeturahisishia pale kwenye issue ya mahakamani.
Ile ya mahakamani ndio tunachoomba ni hicho. Hata sema Afisa Ustawi wa Jamii ni kitu ambacho kinatuumiza sana kwa wateja wetu.
Una chochote cha kuomba serikali sasa hivi hapa wakati ambapo tunamalizia?
Mimi ninachoomba ni kwamba serikali kama serikali I mean wadau tuseme. Sasa hivi mashirika yako mengi sana.
Sawa sawa.
Serikali imeplay part kubwa sana kwa sababu hata sisi ni serikali na tunafanya bure hivyo vitu.
Ndio.
Tunaomba wadau wajitokeze ambao ni wanasheria, na wanasema kwamba hii haiko kwenye program za misamaha, lakini tunaomba kwa sababu wanatoa misamaha ya kisheria sana. Hebu na ile adoption waliingize. Na tunapenda pia kuambia wananchi, yani tuna watoto, wasiibe watoto, wasiende kufanya udanganyifu wowote, waje. Adoption ipo, ni bure kuwasili kama tunavyosema, japokuwa hizo process za mahakamani zile zina changamoto, lakini waje tuwasaidie, wasiogope, utaratibu tutawapa. Watoto tunao kwenye makao wanahitaji waishi kwenye familia.
Asante sana.
Ndio.
Stella Shao ambaye ni Afisa Ustawi wa Jamii kutoka wilaya ya Ubungo, tunakushukuru sana. Although mimi naomba tukutafute tena siku nyingine uje uexplain vizuri kuhusu hii issue ya foster care. Kikweli kwanza mimi sikujua kama ipo kwa Tanzania, tunaona tu huko nje. Itakuwa vizuri sana ukaja kutupa hiyo elimu, kwa sababu wapo au zipo familia ambazo zingependa, wana upendo tu ule wa kusaidia. Hata mtoto akiokotwa mtaani unaona wao ndo wanamchukua, alafu wanaenda kupeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa na kadhalika. Kwa hiyo tutakuomba tena siku nyingine Stella, tu uwe mwanafamilia wa hapa Clouds tu tunakuita.
Hapana shida kabisa, hata hivyo nimeongea kiufupi sana.
Tunashukuru sana.
Yes.
Bado kuna vitu vingi najua.
Vingi sana.
Time tu ndo issue. Nimshukuru sana Hadija.